Biblia inasema maovu yenu, dhambi zenu zimewafarakanisha.
The Bible says your iniquities, your sins, they have separated you.
Anaposema zimewafarakanisha, maana yake mlikuwa mnafanyaje?
When it says they have separated you, that means you were together.
Kanisa, mnanisikia? Maana yake mlikuwa mmefanyaje?
Do you hear that? That means you were.
So ile dhambi ilipoingia, ghafla inakata ushirika.
So when sin entered, suddenly it separates you, separates that.
So no matter who you are, how anointed you are, a man can experience God's silence
Haijalishi ni nani, haijalishi unapakwa kiasi gani, mtu anaweza kupitia kipindi ambacho Mungu yupo kimya hapo hapo baada ya kutenda dhambi.
immediately after sin. Biblia inasema ni maovu yenu,
The Bible is saying that is your iniquities
ni dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu.
that are separated you from your God.
Kama faraka inatajwa, that means kuna ushirika
If separation is mentioned, ndio kusema there is cooperation that was before.
uliotangulia. Maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu, yameuficha uso wake.
Your iniquities have separated you from your God, have hidden his face, and
Maandiko yanasema wala hataki kusikia.
he will not hear you.
The first reason that can make a man
Sababu ya kwanza kwamba inaweza kumfanya mtu
to experience God's silence, it is a sin.
apitie kipindi ambacho Mungu yupo kimya ni dhambi.
Isaya anasema maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu.
Isaiah is saying your iniquities have separated you from your God.
Hataki hata kusikia.
He does not even like to hear from you.
The moment mtu anapotenda dhambi na kujitoa kwenye mlengo wa kimungu, maombi yake yanakuwa ni kelele.
The moment someone commits sin and get himself away from God, the prayers becomes noise.
Haijalishi Mungu alipatana na wewe nini, no matter tulikubaliana nini, tumeweka agano gani, no matter.
No matter what you agreed with God, no matter the covenant with God,
Mungu havunji kanuni.
God does not break his principle.
Mungu alikubaliana na Adamu kabisa kwamba utaimiliki dunia na vitu vyote vilivyopo.
God made agreement with Adam that shall have dominion and everything therein.
Wakakubaliana na akamtuma aende.
They agreed and they sent him.
The moment this man sinned,
Lakini punde alipoanguka katika dhambi, mambo yaligeuka.
turning around, kilichokuwa cha mwanadamu kikawa mikono ya shetani.
That was his became Satan's.
Ghafla
Suddenly,
aliyekuwa anatakiwa atawale akaanza kutawaliwa.
the one who was supposed to have dominion was then oppressed.
Sasa hii haijalishi umetokana na Mungu wapi,
Regardless where you are coming from,
umekutana naye wapi, mmeagana naye nini, amesema na wewe nini, mmepatana nini.
does not regard, regardless where you come from God, what did God talk to you? What was the covenant?
What makes a man to experience God's silence?
Nini kinamfanya mtu asikie kutoka kwa Mungu?
Number one, it is sin.
Jambo la kwanza ni dhambi.
Na ndio maana nawaambia mahusiano yako na Mungu
That's why I'm telling you, your relationship with God is more important
ni ya muhimu kuliko chochote unachoweza kukifanya kwa huyu Mungu.
than whatever you can do to God.
Ni zaidi ya sadaka utakazotoa, ni zaidi ya maombi utakayoomba, ni zaidi ya cheo ulichonacho kanisani, ni zaidi ya chochote.
Is more than your offering. Is more than prayers. Is more than title in the church. Is more than anything.
The moment a man sin,
Punde mtu akianguka kwenye dhambi,
the first thing anachotakiwa ajue, ataki experience, it is God silence.
what is supposed to know, atakachokipitia ni ukimya wa Mungu.
Ukiita ataitika,
When you call, he will not answer.
ataweka masikio kama pamba, kama yana pamba, anafunga.
He will shut down, close down the ears.
Wakati mwingine anajitahidi kuyazuia, maana yanakuwa ni kelele.
Then the prayers becomes noises.
Na usicheze na hichi kitu, ni hatari mno.
And this is dangerous something.
Ndio Daudi akasema, usiniondolee
David said, do not remove the Holy Spirit from me.
Roho wako Mtakatifu, wala Roho wako Mtakatifu usije ukaniondolea. Niliwaambia ni muhimu sana uwe na ile hukumu ya ndani,
I told you, very important to have internal conviction.
alama ya kwamba kuna kitu unashare na shetani.
The sign that you are sharing something with Satan
Ni mahali ambapo unaweza kwenda kinyume na Mungu
is a place that you can be against God.
na unaona kabisa ni kinyume na kanuni ya Mungu, lakini roho yako haikutumi kutengeneza.
And you see that is offending God. But you are not sent to repent.
Hii ni tafsiri ya kwamba kuna kitu unashare, na hicho ndicho kinamfanya shetani kuwa shetani mpaka leo.
That means there is something that you are sharing with Satan. And that is what makes Satan Satan today.
Unajiuliza kwa nini Mungu ajibu?
You ask yourself why God does not answer you.
Kwa nini hasemi?
Why does he not speak?
Mbona kama yuko kimya?
It's like he's silent.
Na utaniuliza, ukimya huu unamaanishaje? Mungu anasema, na nilishasema njia anazotumia kusema.
And will ask, what does it mean? And I told before the ways God used to speak to men through dreams, through visions, through prophets.
Anasema kwa ndoto, Anasema kwa maono, anasema kwa manabii. Si ukasome kwenye maandiko kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 6.
The first book of Samuel,
Baada ya Sauli kukosea nini kilitokea?
after Saul offended God, what next?
Sauli alikuwa anatembea na Mungu
Saul was with God,
na ni Mungu alikuwa amemchagua.
and God appointed him.
Immediately after this man sinned, soma kitu kinatokea.
The moment alipotenda dhambi, see what is happening.
Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 6.
The first book of Samuel,
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu,
Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Ndipo anasema akaendea nini? Endelea kusoma.
then he said,
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Pepo wa utambuzi.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Angalia ishia hapo hapo. Huyu ni Sauli aliyekuwa mfalme wa Israeli.
this is Saul, who was the king of the Israelites.
Ghafla Mungu amempa maelekezo,
Suddenly God has given him instructions.
akaenda kinyume na maelekezo, akatenda dhambi mbele za Mungu.
He went against the instructions. He sinned before God.
Maandiko yanasema amekosea, alafu anaenda mbele za Bwana.
The scripture is saying he made, then he went before God.
Biblia inasema Bwana hakumjibu
The Bible says the Lord did not answer him.
moja, wala kwa ndoto.
One, neither by dreams.
Unaweka kichwa namna hii, ghafla Mungu anasema juu ya kazi yako, tunza sana ulicho nacho.
You just sleep like that. Suddenly, God talks about your job. Keep that.
Unaweka kichwa namna hii, ama kwa maono, Mungu anajifunua, anakuonyesha chochote, tunza, maana dhambi ikishaingia,
You sleep either through visions. God reveals himself and he show you anything. Maintain that.
the moment sin enter, ghafla, be assured you will experience God silenceness.
Because wakati dhambi ikiingia, suddenly, hakika kabisa hutasikia sauti ya Mungu.
Utaenda kwa nabii, Biblia inasema akalala aote ndoto.
This man slept to have dreams.
Ndoto zimefungwa, hamna.
No dream.
Sasa hivi akiota labda ataota anakimbia porini.
If he ever dreams, dreaming is dreaming being pursued in the forest.
Sasa hivi akiota kuna ndoto ataziota.
He will have dreams.
Zile za kimungu zinakata. Ndoto za kimungu unazijua, zinakutafsiria juu ya ndoa yako, juu ya huduma yako, juu ya uzao wako, juu ya kila ulicho nacho.
But all divine dreams are there. They only prophesy about marriage, about your ministry, about your genealogy, about that you have.
Zipo. Zikija unajua kabisa this is God speaking.
When they come, you know, huyu ni Mungu anaongea na mimi.
Alipotenda dhambi, maandiko anasema Mungu hakumjibu
But when he offended God, the scriptures say that God never answered him.
wala kwa ndoto moja, Urimu, wala kwa manabii.
Neither through dreams,
Yani the moment you come to me I say it is done.
nor through the prophets.
Yani nakwambia tu it is done, as nikutie moyo uondoke.
So you come to me, I simply say, imekwisha.
Sioni kitu chochote.
But I don't see anything.
Nilimuuliza Mungu ananyamaza.
If I ask God, God is quiet.
This is the time you need to experience. You know why are you experiencing that kind of silence?
Muda huu lazima ujiulize kwa nini unapitia kipindi cha kutokujibu, kwa sababu
Ni kwa sababu moja, yamkini dhambi imeingia katikati.
sin has entered.
Dhambi ikishaingia mahali,
When sin is entering somewhere,
this man must be ready for God silence.
huyu mtu lazima ajiandae kwa ukimya wa Mungu.
Wala usijitie moyo. Maandiko anasema Sauli alikosea, alafu anaenda kwa Bwana.
Don't encourage. Saul offended God and he went before the Lord.
Biblia inasema akaenda kumuuliza Bwana. You can imagine mwanadamu alivyo wa ajabu.
The Bible says that he inquired of the Lord.
Katenda dhambi, kakosea, ameota, amengoja ndoto, anaona ni milima tu anapanda.
He sinned, he offended God, he waited for dreams, nothing is coming.
Akasema hamna, let me go to the minister of God.
He said, no, let me go to inquire from the Lord.
Wengi ndio kitu mnakifanya hicho. Hawajanisikia hawa. Wengi ndio tatizo mlilonalo hilo.
A lot of people have this kind of problem.
Yaani wewe umeshavurugana na Mungu.
You have offended God.
That is why siku moja nilisema nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
The first prophet in your life is yourself.
Yaani wewe kaa kwanza na Mungu aweze kukufunulia.
You align yourself with God.
Ikishindikana, you meet us.
Let God reveal.
We talk.
If it fails, you come to us.
The moment Mungu ambaye ameshindwa kuongea kwako, amenyamaza kwako, usitegemee ataongea kwa mwingine.
God who is silent to you, don't expect will speak to others.
Hivi ninavyosema sasa, kuna washirika wameipoteza sauti ya Mungu na wanajua wameipoteza sauti ya Mungu.
Right now, as I'm speaking, there are members of churches have lost the voice of God. They know they have lost it.
Hivi ninavyoongea sasa, kuna wachungaji, kuna mitume, kuna manabii, Mungu akikuacha utajua.
Right now, there are pastors, apostles, Prophets. When God leaves you, you know it right now.
Wala hahitaji mtu kukwambia amekuacha.
You don't need a person to tell you that.
Yaani utajua kabisa.
You know it openly.
Ndio Daudi akasema, "Ah!
David said, no,
Roho wako Mtakatifu usije ukaniondolea."
you are Holy Spirit, not cast him away from me.
Samuel anakuwa chini ya Eli.
Samuel grows up under Eli.
Na maandiko yanasema neno la Mungu lilikuwa adimu
And the scripture is saying the word of God was rare
na wala hapakuwa na mafunuo dhahiri.
and there were no widespread revelations.
Kwa nini?
Why?
Maandiko yanasema nyumba ya Eli ilijaa dhambi.
The scripture is saying the house of Eli was full of sin.
Wale watoto walikuwa wanaangalia mabinti wanaokuja wazuri wanajichukulia.
The sons of Eli used to sleep with ladies.
Sadaka zinazokuja zile zilizonona ambazo ni za Mungu zinajulikana za kwanza ni za Mungu, wanakula wao.
The fatlings of the sacrifices for God they consumed.
Wala Eli hakuwakemea wale watoto wake.
And Eli never rebuked them.
Hiyo ikasababisha sauti ya Mungu kimya,
That caused the voice of God to be terminated.
wala hapakuwa na mafunuo dhahiri.
And there were no widespread revelations.
When a man sin,
Mtu atendapo dhambi
he or she need to understand
anahitaji kuelewa kwamba
he opt God silence,
amechagua kabisa Mungu awe kimya, haijalishi ni nani.
no matter who you are.